Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa,
Majira ya baridi kali yawa mwiba kwa wakimbizi walioko katika maeneo mbalimbali huko Mashariki ya Kati. Watumia vifaa visivyofaa kuondoa theluji juu ya mahema.
Kamanda wa kikosi cha Umoja wa Mataifa cha kulinda amani nchini Sudani Kusini amaliza mgo yake, atoa shukrani ya dhati kwa walinda amani wanawake. Na leo basi mashinani tunakwenda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kusikia jinsi wanajamii walijitolea kuhakikisha kwamba wanatokomeza Ebola. Karibu. Naam, ni Jumanne ya tarehe 25 ya mwezi Januari mwaka 2022, nami ni Assumpta Massoi nikukaribisha katika habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa nchini Marekani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu tulizokuandalia hii leo. Na tunaanzia huko Mashariki ya Kati ambako familia za wakimbizi wa ndani pamoja na zile zilizowakaribisha wakimbizi hao katika ukanda huo kwa sasa zinakabiliana na baridi kali kutokana na kuanguka kwa theluji wakati huu wanaishi kwenye mahema. Taarifa kutoka video ya shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR inayoonyesha madhila wanayokumbana nayo wakimbizi wa ndani wa Iraq, Syria na Jordan inasimuliwa hapa studio na Happiness Palangyo wa redio wa shirika Uhai FM iliyoko Tabora nchini Tanzania.
Katika maeneo mengi duniani makazi ya wakimbizi hujengwa kwa nyenzo ambazo ni za muda mfupi, ndiyo maana ujenzi hutumia maturubai. Lakini kila msimu huja na changamoto zake. Wakimbizi wa ndani huko Mashariki ya Kati kwa sasa wapo katika msimu wa baridi, na picha zilizopigwa kutoka angani zinaonyesha theluji imetanda ardhini, wakimbizi wa Syria wakijitahidi bila vifaa vya kujikinga na baridi kali kuondoa theluji hiyo nje ya nyumba zao wanamoishi. Lakini baadaye kidogo theluji inamwagika tena, na kwenye mahema maisha ni magumu, hasa pindi theluji ikimwagika usiku. Wakimbizi walioko jimbo la Kurdistan nchini Iraki nao wanapambana na maswahibu haya haya. Kukipambazuka shughuli ni moja, wanawake kwa wanaume wanakamata machepe na kupanda juu ya mahema kuondoa theluji na wengine wakiondoa ardhini. Katika kambi ya Zaatari nchini Jordan, nyumba za wakimbizi zimejengwa kwa mabati, wananchi wakitaka joto basi kuwasha moto na kupekecha mikono. Hali hii, Halidi, mkimbizi kutoka Syria, anasema ni kama wanaishi kwenye jokofu.
والله يا عمي الزعتري برد برد، كرفانات مثل البراد، كرفانات مثل البراد، مثل الثلاجة.
Kambi ya Zaatar ni baridi sana. Makazi yetu ni kama masanduku ya barafu, kama jokofu. Mara tu ninapozima kitoa joto, inakuwa jokofu.
من طفيت الدفاية صارت ثلاجة. فشو يعني في أكثر من هيك معاناة؟
Je, kuna mateso zaidi ya haya?
Kambi zote hizi ziko chini ya uangalizi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, ambao wanasema kuna baadhi ya wakimbizi huu ni msimu wa 11 mfululizo wa baridi tangu wafurushwe makwao na wamekuwa wakiteseka namna hii. Shirika hilo katika msimu huu hutoa mahitaji muhimu kama vile nguo za joto, malazi, blanketi za joto na malipo ya dharura ya msimu wa baridi ili kuhakikisha familia zinaweza kununua kile wanachohitaji zaidi. Mpaka sasa kuna zaidi ya wakimbizi wa ndani wa Syria na Iraki milioni 10 na wakimbizi kutoka nchini Syria, Iraki, Lebanon, Jordani na Misri, na zaidi ya watu milioni 3.3 kati yao wanahitaji usaidizi wa haraka wa kukabiliana na majira ya baridi kali.
Tunaelekea barani Asia. Msimu wa upanzi wakati wa majira ya chipukizi ukiwa unakaribia huko nchini Afghanistan, shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO limepatia wakulima mgao wa mbegu bora za ngano ili kuepusha njaa iliyowakumba mwaka jana kutokana na kuchelewa kupanda mbegu bora wakati wa msimu wa baridi kali. Arnold Kayanda na maelezo kamilifu.
Mgao wa mbegu bora za mahindi unaendelea katika moja ya maghala ya mbegu ya shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO wilayani Damani katika jimbo la Kandahari nchini Afghanistan. Zaidi ya asilimia 70 ya Afghanistan wanaishi vijijini na kilimo ndio uti wa mgongo wa uchumi wa taifa hili la Asia, ikielezwa kuwa asilimia 80 ya mbinu za kujipatia kipato ni kupitia kilimo kinachochangia asilimia 25 ya pato la ndani la taifa. Kutoka ghalani moja kwa moja ni shambani, upanzi wa mbegu unaendelea, ambapo FAO inasema zaidi ya wakulima milioni 1.3 walipatiwa kilo 5 za mbegu za ngano zinazohimili ukame, huku watu wengine 700,000 wakipatiwa msaada wa fedha kupitia miradi ya kazi kwa malipo au fedha bila masharti. Richard Trenchard Ni mwakilishi wa FAO nchini Afghanistan na anasema,
Yields were low. We've been able to reach farmers with seeds and also with fertilizer.
tumeweza kuwafikia wakulima kwa kuwapatia mbegu na mbolea.
This will ensure they have food. It will ensure also that wheat is in the market.
Hii itahakikisha wana chakula na pia ziada ya kuuza sokoni, na zaidi ya yote uhakika ya kwamba wana mbegu za ubora kwa ajili ya misimu mingine ijayo.
It'll ensure, importantly, they have seeds, good quality seeds for the coming season as well.
Kandahari ni moja ya majimbo 31 kati ya 34 yaliyofikiwa na mgao huo wa mbegu bora za ngano nchini Afghanistan, ambapo pia wakulima hao walipatiwa mafunzo ya mbinu bora za kilimo ili kuongeza tija.
Na hapo baadaye ni mashinani ambako tunasikia jinsi wanajamii huko mjini Beni jimboni Kivu Kaskazini nchini DR Congo waliingiwa na furaha baada ya kuona harakati zao za kutokomeza Ebola zimefanikiwa. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala pamoja na video. Mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele na uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Luteni Jenerali Shailesh Tinaikar, raia wa India huyu ambaye anastaafu wadhifa wake kama kamanda wa kikosi cha ujumbe wa Umoja wa Mataifa cha kulinda amani nchini Sudani Kusini UNMISS, amewashukuru askari walinda amani waliokuwa chini yake, hususan wanawake ambao wanasema wanafanya kazi katika mazingira yenye changamoto zaidi. John Kibego anakufafanulia kwa kina.
Ni Luteni Jenerali Shailesh Tinaikar akikagua gwaride la wanajeshi walinda amani wa Umoja wa Mataifa waliosimama kikakamavu. Luteni Jenerali Shailesh Tinaikar anasema ingawa alijiunga jeshini kinyume na mapenzi ya wazazi wake, lakini hakuwahi kuwaza kingine zaidi ya kuwa mwanajeshi, na kupitia jeshini amehudumia dunia kwa ngazi mbalimbali jeshini nchini mwake, akipanda vyeo vya juu, kanali, brigedia, meja jenerali na baadaye kuhudumu katika Umoja wa Mataifa kama mkuu wa kikosi cha UNMISS akiwa luteni jenerali. Katika miaka yake ya kuhudumu kwenye UNMISS, kamanda wa kikosi Tinaikar amejenga uhusiano wa kuaminiana na watu wa Sudani Kusini, akizishinda changamoto zinazoletwa na vurugu na hasa ugonjwa wa COVID-19 ukimlazimisha kubadili kwa kiasi fulani utaratibu wa kawaida operesheni za UNMISS.
There were people who died here and
Kuna watu walikufa hapa na miili yao haikuweza kurejeshwa kwa wakati.
so you did feel huge personal sense of loss
Kwa hivyo tulihisi hali ya huzuni katika kipindi hiki, lakini katika hayo yote naweza kuwa na furaha sana kwamba hatukuwahi kuyumba katika mamlaka yetu na walinda amani waliendelea bila kuleta matatizo yao ya kibinafsi yanayoathiri kazi yao, na tulitekeleza wajibu ambao tumetumwa hapa na Baraza la Usalama.
peacekeepers continued not bringing their personal problems affecting their work. And we discharged the mandate for which we have been sent here by the Security Council.
Kamanda Tinaikar akifahamika pia kwa sifa yake ya utetezi wa usawa wa kijinsia, hapo ndipo panapomwaga sifa kwa wanawake ambao walikuwa wakihudumu katika kikosi chini yake, akisema
Our women are doing a phenomenal job in very, very difficult circumstances, often without anything available that
Walinda amani wetu wanawake wanafanya kazi ya ajabu katika mazingira magumu sana, mara nyingi bila kitu chochote ambacho kinapaswa kuwepo kwa ajili yao, lakini bado wanajitolea kufanya kazi ngumu na kusonga bega kwa bega na walinda amani wa kiume, na kimsingi wanafanya mengi zaidi.
should be available to women out in the field, but they still volunteer to do tough and move shoulder to shoulder with men peacekeepers and actually do far more.
anapohitimisha kazi katika UNMISS, Luteni Jenerali Tinaikar pia atastaafu katika jeshi la India.
Past 10
Anasema anashukuru kwa fursa hiyo ya kuweza kuhudumu katika kutetea nchi yake na watu kote ulimwenguni kwa miaka 42.
out of uniform.
Na sasa ni mashinani ambapo Ghislaine Kavira huyu kutoka jimboni Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC anasimulia jinsi yeye na wanajamii wengine wa kujitolea waliowezeshwa na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF wamefanikisha kutokomeza mlipuko wa hivi karibuni zaidi wa Ebola nchini humo.
Wakati Ebola ilianza hapa mjini Beni, mie kwa ngambo yangu nilinungunika sana, Kwani tulipojitahidi kusema tunarudilia sensibilisation tuimize tena wakaaji kuhusu usafi, walitutukana sana na kutuambia ya kwamba ni kope, na kweli watu walikufa, watoto walikufa. Tukaona tufe nini, kwa ngambo yetu sie hatukujali ile, tukaendelea tu kuwasensibilize. Kwa hizi siku mimi najisikia na raha sana, kwani tulinungunika tulipoona wengine wanafariki, wengine walitia maresistance, tukaendelea tu kuwasensibilize, tukawahimiza tunawe mikono, tuende kudawa. Ukasikia kichwa na luma, unakimbia tu kukituo kia afya. Na kwa hiyo walitusikia, tumefurahi sana ya kwamba kwa muda mchache hakuna wengine walioambukizwa na hiyo malali, lakini tumepona, na kwa hiyo tumeshukuru Mungu kwani magonjwa imeisha.
Heko Ghislaine na wanajamii huko DR Congo, halikadhalika UNICEF kwa kufanikisha kutokomeza Ebola. Nami basi hadi hapo sina budi kuweka nukta katika habari za UN hii leo, hadi hapo kesho. Lakini waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.